Saizi pendo mtazamaji nafuatia Ushindi Online Solution. Karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya namna gani mwalimu au mkuu wa kitengo cha manunuzi ngazi ya kituo anaweza kuanzisha annual procurement planning, yani kuanzisha mpango wa kazi wa manunuzi wa mwaka. Kumbuka katika mfumo huu tunatengeneza mpango kazi wa manunuzi wa mwaka mzima. Kwa hiyo ni namna gani mtu wa manunuzi katika ngazi ya kituo anaweza kuanzisha mpango kazi wa mwaka wa manunuzi. Sasa ili uanze kuanzisha mpango kazi wa manunuzi wa mwaka, utatakiwa uingie kwenye hapa kwenye application ya APP kama unavyoona APP. Maana APP maana yake nini? APP maana yake ni Annual Procurement Planning. Annual Procurement Planning maana mpango wa manunuzi wa mwaka. Kwa utaingia hapo kwenye APP. Baada ya kufika kwenye APP utakutana na hizo button mbalimbali. Sawa? Sasa kwa button mbalimbali hapo kuna vitu vingi vingi. Sasa kama unataka kuanza wewe utaenda kuja kwenye simu imeandikwa APP formulation. Kutoka kwenye simu imeandikwa APP formulation. Ukifika hapo kwenye APP formulation utakutana na maombi mengi. Alafu ukija hapo kwenye draft, maana hii sehemu ya drafted maana ni sehemu ambako maombi yametengenezwa ambayo ushatengeneza yako hapo, ambapo lakini haya draft maombi gani? Drafted ni maombi ambayo yametengenezwa lakini hayajatumwa kwenda kwa mkuu wa kituo. Maana yake haya ndio tunaita ya maombi yako uliyatengeneza kabaki yako hapa. Kwa sababu ukitengeneza ombi lote utaikuta lipo hapo. Na initiated maana ni yale maombi yote ambayo tayari umeyatengeneza na umeyatuma kwenda kwa mkuu wa kituo. Kwa maana yake hapo tayari yashakuwa approved kwenda kwa mkuu wa kituo. Na hii hapa kwenye all utaona maombi yote ambayo yamekuwa created, ambayo yako drafted na maombi ambayo tayari yapo kwa published. Maana unavyoona hapo ile ombi la kwanza limepublished, limekuwa published, maana yake limekwenda kwa mkuu wa kituo, limekuwa approved na kwa limekuwa nini? Published. Kwa hiyo kwa kifupi hapo ndio APP formulation. Hapa ndipo ambapo uta create mpango kazi wa manunuzi wa mwaka. Unafanyaje sasa hapo? Step ya kwanza, ushatoka tushafungua ile APP program, tutakwenda kwenye APP formulation kama nilivyosema. Baada hapo utagonga hapa kwenye create. Ukishagonga create hapa utakutana ya kwanza ni basic information. Maana yake nini? Kwenye basic information hapa utaweka mwaka wa fedha manunuzi wa hiyo bidhaa yako au hayo manunuzi yako. Utakuja hapa utachagua labda 25 26 24 25 23 24. Sitachagua mwaka wa sasa wa fedha ni 24 25. Baada hapo utakuja kwenye utaselect tender categories. Sasa kwenye tender category kuna vitu vinne hapa. Kuna nani consultants, goods and work. Sasa zipoje hizo? Tunaposema works manake ni ile mpango kazi wa manunuzi yanayohusu ujenzi. Kwa utachagua nini? Hiyo works. Kama mpango kazi wako wa manunuzi ni wa ujenzi, labda unajenga kituo cha afya, unajenga shule na nini. Kwa mpango kazi wako wewe utachagua kwenye tender category itakuwa ni works. Manake masuala ya ujenzi yote na kadhalika. Sasa kama hiyo procurement plan yako inahusu masuala ya bidhaa au ununuzi wa bidhaa, kwa mfano nikizungumza kwa level ya shule, labda unataka kununua zile teaching materials na kadhalika, au kama kwenye kituo cha afya unataka ununue zile dawa na nini, unataka kununua vile vifaa tiba vya ndani ya kituo cha afya, maana hizo utachagua nini? Goods. Na tunaposema consultants maana yake ni nini? Ni zile huduma ambazo zinahitaji ushauri, ndio tuziita consultants. Na nani consultants? Maana ni zile huduma ambazo hazihitaji nini? Ushauri. Kwa hiyo tegemea kwa level yako unachagua nini. Kwa mfano mimi sasa niende nichague goods, kwa sababu mpango wangu mimi nitaka ninunue vifaa tu vya matumizi. Baada kwenye basic information utakuwa umemaliza, utakwenda next. Baada ya next utaona hapo kwenye basic information ipo tick mark tayari ushafanyaje? Ushajaza. Tunakuja sasa tender input. Sehemu ya pili ni tender input. Kwenye tender input hapo tunafanyaje? Tutachagua GFS code ya ile bidhaa yako. Kwa mfano uje tuna search sehemu ya kwanza, utaangalia ile tenda yako ni aina gani. Kwa mfano mimi labda nitatumia supply of teaching material. Sawa? Kwa level ya shule, supply of teaching material. Sasa hapo ziko nyingi, utakuwa unazishusha na angalia kulingana na mahitaji yako. Kwa mfano hapo kuna medical laboratory equipment, unajua sasa ni ya vifaa vya maabara. Labda kuna supply of food and refreshment, na zaka bidhaa za chakula na nini, supply of cleaning supply. Kwa itategemea wewe kwa wakati huo unahitaji kufanya nini. Kwa mfano mimi niseme tu supply of teaching material, stock supplies. Baada hapo kwenye set GFS code utakuta ipo tayari ushaweka hapo. Baada hapo utakwenda unit measure. Sasa unit measure ni kipimo chake. Kwa mfano kipimo gani? Labda mimi nitasema labda Vipimo viko vingi, kwa hiyo manake hizi zinaonyesha 10, lakini huwa zinaendelea tena, zipo nyingi. Kwa hiyo inategemea, kuna wengine wanasema pieces by kilogram, nategemea na mzigo wako uliofanyaje, uliochagua. Sasa hapa naona kidogo kama ndio hauload vizuri, maana yake inatakiwa hii shuka. Tuseme hapa, tuseme set, sawa. Mimi niseme set kwamba unit of measure ni set, lakini ziko nyingi hapo, kuna unit zaidi ya 100. Maana utaangalia kama ni piece utasema piece, kama utasema ni kama vitu vya uzito utasema ba kilogram na nini na nini, na nafikiri naeleweka vizuri kwenye zile fomu za awali kwenye market siku wasema zile fomu maana unit measure na pimaje, sawa sawa. Mimi niseme labda ni set kwamba hivyo hizo teaching itachukua set ngapi, sawa. Unit price maana yake kwenye hizo seti zako kila seti moja itakuwa shilingi ngapi? Maybe labda niseme 20,000. Kwa kwamba seti moja ni elfu ngapi? 20. Na kwenye hizo teaching material nitachukua seti ngapi? Quantities nitaweka basi seti 50. Utaona ukiweka 50 tu utazidisha 50 mara idadi ya hiyo fedha. Utaenda next. Kwa hiyo tender input tutakuwa tumeshamaliza. Tumeshamaliza. Sasa twende kwenye sehemu ya pili, method and option. Kwenye method and option tutaenda start hapo. Tukifika hapo procurement method utachagua. Kwa sasa iko hii moja, National Shopping Mini Competition, maana unafanya competition, maana unatafuta wazabuni wengi wengi. Twende budget purpose, utakuja kuchagua. Kuna recurrent asset development. Sasa hii recurrent other na development yake hapa tuseme nini? Ni maendeleo ya kituo. Kwa sababu kila kitu kazi unayofanya ni nini? Ni maendeleo. Kwa utaenda kwenye development. Baada hapo utakwenda source of fund. Sasa nategemea sasa source of fund yake zile pesa zako unazozitumia kwa ajili ya hiyo procurement. Source yake ni wapi? Je, own fund? Kuna baadhi ya vituo vinakusanya fund yenyewe, road fund, National Water Fund, donor TASAF, government. Kwa sababu sisi ni shule, ni level ya shule, tunatumia government. Lakini pesa ya serikali. Kwa hiyo kifupi unaposema hapa source fund, maana yake hiyo pesa unayotumia kufanyia procurement source yake ni wapi? Na hiyo ndipo imeorodheshwa. Kwa hiyo itategemea wewe na kitu kuwa vitu wengi wanaelewa pesa zitatoka wapi. Twende planned publication date. Maana ni date ya kupublish hii hapo. Tuna publish lini? Labda tutasema labda tarehe 1 Septemba. Sawa? Baada hapo tuta complete. Sawa? Kwa hiyo sehemu ya kwanza hiyo tumefanyaje? Tushamaliza. Utakwenda ku preview tender. Kwenye ku preview tender maana itakuruhusu wewe ukague ulivyovijaza, je, vivyo vina usahihi wake? Kwa utakagua. Ukiona ziko sahihi utasema create tender. Tayari tender tumefanyaje? Imekuwa created. Utaiona kwenye sehemu ya draft itakuja hapa ipo juu. Sasa baada ya hapo kuwa usha create tender yako, maana ipo drafted. Sasa unatakiwa hiyo tender uisubmit kwa account officer. Tunaposema account officer maana yake ni mkuu wako wa kituo. Je, step zipo vipi? Utarudi tena hapa kwenye mshale nyuma hapa. Sawa? Utakuja hapa kwenye APP tena. APP maana Annual Procurement Plan. Baada hapo kwenye APP utakwenda sehemu ilipoandikwa app task, APP task. Na pia hapa nilishaelezea APP formulation, ushaelewa. Tunakuta kipengele cha pili APP task. Kwa hiyo kwenye hizi video zangu utafuatilia vipengele vyote utavielewa kazi yake nini. Kwa hiyo kwenye APP task hapa ndipo ambapo tunakwenda kutuma au kupokea maombi. Yaani sehemu ambapo kama lengo kama kwa sababu kumbuka tukisha publish wale wazabuni watakuja kuomba baadaye, kwa ili uone maombi yamekujia wapi, utakuja kuangalia hapa kwenye APP task. Maana hapa ndio sehemu ambapo unaweza kutuma au kupokea maombi ya procurement. Kwa utakwenda kwenye APP task. Ukifika kwenye APP task, sawa, itabidi utafute tenda yako ambayo tulitengeneza. Sasa tutafute tenda ambayo tulitengeneza hapa muda huu. Tulisema mwisho tarehe 1, itakuwa tarehe 1. Kumbuka ziko nyingi hapa. Sisi tutafute tenda yetu sasa. Tulisema date created ilikuwa ni leo. Leo tarehe 31, sawa. Lakini inakuwaga juu hii hapa. Hii ya kwanza hii em.nini hapa. Ndio tutengeneza yote tarehe 31. Kwa baada hapo tutaigonga hiyo tenda yetu. Tukishagonga tenda yetu utaikagua. Sawa, nafikiri ndio hiyo. Sawa. Baada hapo unaweza uka view tender item. Sawa. Uka view tender item, hapo hamna kitu.
Sawa? Baada ya kuwa tumeshaani hapo, utakuja task action. Task action kwamba kwa kuwa ushahakiki kule kama nani, kama mkuu wa kitengo cha manunuzi, basi utakuja kwenye task action chini kuna button mbili utaziona, either cancel au submit. Sasa hii cancel yako unaikataa, maana yake ni nini? Maana yake labda umeona ina matatizo, labda kiwango cha pesa ni kidogo na kadhalika. Kwa unaweza kufanya kwa cancel. Kwa cancel yake inajifuta na unaanza upya. Kama umeridhika nayo, umejiridhisha, basi utafanyaje? Uta submit. Baada hapo utaweka comment, labda please, labda utaambia maana hapo sasa unamtumia mkuu wako wa kitengo au mkuu wako wa kituo, kama ni level ya walimu baki ni mkuu wa shule. Kwa hiyo utamwandikia message tu nzuri, please check and verify. Kwa hiyo utaangalia message gani nzuri ya kumwandikia bosi wako. Baada ya hapo utagonga save. Sawa? Ukigonga save tayari utaona hapo kwenye nini, kwenye draft itafanyaje? Itakuwa imefanyaje? Imeondoka. Maana ukirudi hapa kwenye APP formulation utakuta hii hapa ipo tayari, bado iko draft, si ndio? Hapo umeshai save. Sasa tufuate kwenye video ya pili ni namna gani mkuu wa kituo au accounting officer atadili na hiyo kazi. Kumbuka nimesema ili iende kwenye drafted ni lazima mkuu wa kituo au accounting officer yeye na yeye aende akai publish au kui-approve. Sasa kusubscribe, like na comment, pia share video hii. Asante sana.